Tumekuja kuwaambieni jeshi la polisi hili ambalo mlikuwa mnalichukulia zamani kwamba ni jeshi la mabavu, mpaka mtoto anaambiwa nitakuitia polisi, lilishapitwa na wakati. Yaani you are outright outdated kama unafikiri jeshi la polisi liko hivyo. Jeshi la polisi lilopo sasa hivi ni jeshi ambalo mapolisi tulioko hapa ni watoto wenu, wajomba zenu, wanani, wanani, na mnatupa nyinyi kwenda kuwalea ili wawe mapolisi. Zamani Mkikuyu, Majaluo, watu gani warefu walikuwa wanachukuliwa kuletwa huku kama mapolisi, walikotoka ujui, wana kazi moja tu, nenda kapige wale walipe kodi, kapige wale waende kwenye mashamba ya kahawa. Huo polisi haupo. Kawatishe wale wa mheshimu DC, kawatishe wale. Ndio maana unaona walikuwa wanapita mtaani, basi watu ni Hakuna jeshi la hivyo la polisi. Yako majeshi kama majeshi mengine, kazi yao ni hiyo, lakini sisi tumekuja kuonyesha kwamba hatuwezi kufanya lolote bila kushirikiana na nyinyi, kwa sababu we are not park wardens, yeah? Sisi askari wa wanyamapori kwamba tunaangalia tembo tumwekee pilipili asini, tumwekee matango. Tunafanya kazi na watu wenye akili, tunafanya kazi na mchungaji, tunafanya kazi na baba askofu, tunafanya kazi na shehe, tunafanya kazi na dokta, tunafanya kazi na maprofesa, tunafanya kazi na kila mtu. Sisi polisi tunaotuona hapa, polisi unayemwona huyu kijana huyu akiweka mkono hivi, baba askofu utasimama. Hata ungevaa utasimama tu na utaweka gari pembeni. Akiweka mkono wala ulizi ni nani. Cheki mamlaka zilizopo. Sasa hizi mamlaka msipotumia kwa kuzisimamia zikatumika kwenye msingi ya sheria kama anavyosema hapa Ndugulile, zitawaumiza. Kama vile zinaumiza watu zamani. Mpaka hapo mmenielewa? Tuko pamoja wazee? Haya. Jeshi la polisi tukaja na maboresho. Hivi vitu vitatu tu, sitaki kwenda mbali. Tangu baada ya uhuru mpaka kufika 2006 tulikuwa tunatumia mfumo wa polisi wa kizamani unaitwa polisi mkongwe, traditional police, tuliopokea kutoka kwa wazungu. Una mazuri yake makubwa, lakini ulikuwa na mapungufu yake kulingana na mabadiliko ya jamii. Jamii is dynamic, is not static. Jamii iliyokuwepo mwaka 60, 70 na nini sio jamii na upolisi waliokuwa wanahitaji, sio huu wa leo. Upolisi ni very dynamic, una move na jamii inavyobadilika. Hata aina makosa ilishabadilika na mfumo wa kutenda makosa ulishabadilika. Na nielewa. Kwa hiyo na polisi tuko very dynamic. Sasa kama jamii iko dynamic inabadilika, na sisi tubaki kwenye upolisi wa kizamani, we are outdated. Au sio RPC? Lazima tugeuze na jamii, na sisi tunajigeuza na jamii. Jamani, mpaka hapo mpo? Ndio. Hata mfumo wa kusali ulishabadilika. Sasa hivi kila mtu anahoji. Zamani dini ilikuja kama postulate, eh? Fumbo la imani unatakiwa kulipokea bila kuhoji. Utatu Mtakatifu unapokea usihoji wewe. Sasa hivi tunahoji. Fumbo liko wapi? Fumbo liko wapi? Tunahoji Korani. Hii Korani hii imeandikwa Kiarabu, sisi ni Wanyiha, tutaipataje? Tunajua Kiarabu wote hapa? Ndile maana inatufikia kama mtume alivyoelekeza. Je, kinachotafsiriwa kutoka Kiarabu kuja kwetu ndicho mtume alichoandika? We are questioning. Tuko kwenye kizazi cha kuhoji. Usiogope ukiona unanyoshewa kidole. Sio, mnanielewa? Na unapohojiwa unakuwa sharpened, au sio? Tunataka zaidi ukweli, hatutaki tena nani nadharia za ajabu ajabu hapa. Tunahoji. Kwa hiyo vitu sasa hivi polisi wetu nao unahojiwa. Hiki ndicho ambacho polisi wamekuja kutuambia. Yaani serikali limetuletea watu hawa. Hivi huyu anachofanya, sio mnanielewa naweza kufanya. Sasa maboresho ya jeshi la polisi yakaja kwenye maeneo makuu matatu. Kwanza tunataka jeshi la kisasa. Sasa wewe ndio utakiwa ujue leo hapa kwamba hili jeshi ni la kisasa. Modernization ni nini? We are not modernizing the material thing. We are modernizing first the brain. Hao polisi walioko wana elimu, fikra na tafakari, wako visionary kuona matatizo ya jamii. Je, wamekaa katika mfumo wa kisasa kidogo?
Kuanzia mavazi, nguo, nini, magari, nini, nini, nini. Kwa modernization ni very wide, unanielewa? Lakini ikianza na mtu mwenyewe. Tuje eneo la tatu, la pili la maboresho ya jeshi la polisi, reform and transformation, tukasema tunataka jeshi lenye weledi. Tunataka jeshi letu liwe professional. Jeshi lenye weledi, yani jeshi liwe kama wewe mchungaji. Wewe mchungaji umeenda chuoni, ukapewa miiko ya kukaa. Ndio maana ukienda tofauti tunahoji, huyu vipi? Kwa sababu tunajua wewe una maadili, ni profession, au sio? Daktari ana profession yake, mwalimu ana profession yake, everybody, waandishi wa habari wana ethics na profession zao. Sisi polisi tuna ethics na profession zetu. Kwa hiyo jeshi la polisi sio jeshi ambalo ni watu wamekusanywa tu, kama ulikuwa mnaona zamani, polisi huyu njoo njoo njoo, mtoto amefeli form 4 huko anamsumbua mjomba, mwingize polisi huyu. Ah, wewe. Hao waliokaa wote hapa, kila mmoja hapa vidato, digrii ziko kichwani. Kama unaona fanani na digrii, hilo sio tatizo la jeshi wala la serikali, tatizo la kabila. Watendaji hawa ya graduates, au sio? Na madiploma na nini. Sasa if you don't reflect kwamba una degree na unaweza ukaichukua jamii ukaianalyze ukafanya nini, sawa, hilo sio tatizo la serikali tena. Hilo ni tatizo linatokana na kabila na ukoo, kwamba wewe hata ukipewa degree nyingi hutabadilika, si ndio? Tutafika eneo hilo. Kwa hiyo watu mliokaa hapa wote, kila mmoja ninaamini ana uwezo wa kuchanganua mambo, au sio? Ana uwezo wa kuona mbele, au sio? Ndio mapolisi hao. Ndio unaona mapolisi walikuja kwenye kata, unaona kila mmoja begani kuna nyota hapo. Ile nyota usifanyie mchezo, huwezi kupewa tu, unaweza ukafa hata usiisikie. Wacha vyeo vingine tunavyovijua, lakini cheo hiki alichopewa kinabeba dhamana, kinabeba mamlaka, kinabeba sura ya serikali, kinabeba sura ya mkuu wa jeshi la polisi. Ndio maana tunakemea sana, tunasema weledi ni nini? Ndio maana ukija na digrii yako, mtoto wako umemsomesha huko unakojua mwenyewe ana digrii mpaka masters, anataka kwa polisi, tunapokea njoo. Tunaambia chukua vyeti vya digrii weka nyumbani kwa baba kwanza. Tuende ukachukua cheti kingine kule CCP. Kule atanyoa nywele, atakimbia mchaka mchaka, ataburuzwa chini ndio awe polisi sasa kama huko mchungaji. Sio kila muumini anaweza kuwa mbele ya mimbari, au sio? Na sio kwamba kila mwenye digrii anaweza kuwa polisi. It's impossible. Na polisi sio nini? Sio ajira. Mnaita ajira tu kikweli kweli, it's not an ajira. Uchungaji ni ajira? Uchungaji ni ajira? No. It's a vocation. Upolisi ni vocation, ni profession ya kutoka mtu ajitoe. Ndio maana kama ukiingia polisi kwa ajili ya ajira, utatuletea vituko huku kama mnavyotuletea nyinyi baadhi yetu hapa. You can't put police force in the labor market so easily. Kuna mtu wa kuangalia nani awe polisi, tabia yake ikoje, ametoka kwenye ukoo gani, baba yake ukoje. Kuna vitu vingi vya kuangalia mpaka umpate polisi, au sio? Kuna padri hapa, padri wa kanisa Katoliki, padri baba paroko yupo. Mapadri wenzangu, mnajua ule mchujo wa kutoka form 1 mpaka form 6, mnaweza mkasoma darasa watu 20 30, mkaambia wote waliosoma darasa hili hakuna hata mmoja mwenye wito, au sio? Mkaambia nendeni duniani. Kanisa lioni hasara. Mnaweza mkasoma watu 40 darasani mkapata hapo padri mmoja, uongo kwamba huyu ndo ameteuliwa kuwa padri. Sio kwamba wote mnatoka kama chuo cha elimu ya taifa wote mmekuwa walimu. Vipi? Kwa hiyo kazi hii inahitaji maadili makubwa ya kimungu, maadili ya kidunia, inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Na nidhamu na maadili hayajengwi na mtu mmoja, anajengwa na jamii nzima kwa ujumla. Mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo weledi ni mpana, hatuwezi tukamaliza. Lakini hao wenzetu wanaelewa tunaposema weledi jeshi la polisi, wanaelewa maana yake nini. Na nyinyi mtauona kwa aina ya polisi. Au sio jamani? Ila amesema ushirikishwaji wa jamii.
Enzi zote hizo polisi walikuwa wanakuja kwenu, wanafanya vitu wanavyotaka, wanaondoka. Sasa leo tumeondoa hilo. Polisi anakuja kuuliza, yani kwa maana nyingine tunasema what is policing? Ingia kwa haraka haraka tuokoe muda. Policing is an activity of making community safe and secure. Sio jukumu la jeshi la polisi tu. Upolisi ni kazi ya kuifanya jamii iwe salama, amani na utulivu. Unapoongea salama, usalama, uongee uhalifu tu. Naomba mnielewe vizuri. What is security? What entails security? What are the magnitude and the borders of security? It's so wide. It's so wide. Crime, uhalifu ni kipengele kidogo sana katika security. Lakini unapoongea security, kuna mambo mengine ambayo ni security issues zinazochangia uhalifu ukatokea. Mfano, migogoro ya wafugaji na wakulima, wanapigana, wanauana. Tatizo limeanzia wapi? Limeanza pale walipopigana na kuuana. Yes, yale ni matokeo tu, au sio? Matokeo tu. Lakini tatizo limeanza kwenye miaka hata 10 iliyopita. Ardhi ni ile ile Mungu ametupa, hatuwezi kuongeza kipande. Watu wanazaliana kila siku, ng'ombe wanazaliana kila siku, watu wanahitaji kulima wapate chakula kwenye ardhi ile ile, watu wanakunywa maji yale yale ambayo hayaongezeki, wamekata miti, ukame umekuja, ng'ombe wanakunywa maji, mgomvi utaacha kutokea. Unapotokea mgogoro, matokeo yake ni nini? Kwa hiyo tunachokiangalia is just ni result, hatuangalii viini vya makosa. Sasa polisi jamii tumekuja kukaa chini kutafuta the true cause of an event or incident. Usiangalie tukio la ujambazi lina chimbuko lake, mpaka mtu kuwa jambazi ameanzia huku. Na ujambazi huo umeelewa, si mnaniona nitakuja kufika eneo hilo. Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo tunapoongea swala la upolisi na security, tunaposema usalama, uangalie vitu kwa upana sana. Moja, rushwa ni tishio la usalama kubwa kuliko matishio yote. Hakuna rais wote wa nchi hii kuanzia baba wa taifa wote waheshimiwa waliokuwepo na mama ambaye hakemei rushwa. Lakini Watanzania rushwa mnaichukulia kama ushindi wa mtu aliyefanikiwa. Ndio maana matajiri wakipata pesa, sijui tabia kama hii iko huku, mimi natoka huko kaskazini huko. Hawahoji umepataje pesa, wanachosema the end justify the means. Wewe hujui pesa umeua mtu, ukija ukijenga nyumba kama ni kila saa tu, shikamoo mzee. Ah, jamani hela bana. Kama korofa hapa. Wewe umefuatilia hela amepataje? Then justify the means. Hapana. Hapana. Rushwa imeshatuletea matatizo makubwa nchi hii. Tangu mwaka 60 mpaka leo hatubadiliki. Na ukiulizwa hutaamini, hutaona kwa haraka. Wewe unaangalia rushwa tu, polisi ameomba shilingi 2000. Hiyo ni rushwa. Daktari ameomba shilingi 2000 mpaka mnaandika kwenye magazeti. Hiyo ni rushwa. Wewe uangalie kitendo cha diwani hapa kutengeneza daraja kwa kutumia pipa. Na pesa akapiga akaweka pipa tu, akamwaga mwaga tisementi. Masike kije na ngoa. Pesa kishachukua. Masike ngine anamwaga tena pipa. Hiyo sio rushwa. Diwani akiwa na hela mnamsifu. Mkandarasi akiwa na hela mnasifu. Anatengeneza barabara anamwaga gonga chini. Ila imeingia sentimeta ngapi? Mtu anapakapaka juu barabara, kesho lori ikipita imepasua. Hiyo sio rushwa. Watu wanaenda chuo kikuu, baada ya kufuata waliopasi wanaingizwa watoto wa Kiondo, watu fulani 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 fulani, wale wa maskini waliopasi wanawekwa pembeni. Tunapata madaktari ambao wanapasua jicho badala hiyo sio rushwa. Tunapata walimu ambao ukimleta darasani anachofundisha mwanafunzi anajua kuliko mwalimu. Hiyo sio rushwa. Kwa mnapoangalia rushwa msiangalie vitu vingine juu juu, angalieni risha kwa upana. Mtakuja kuambia habari ya rushwa ngono hapa na yule mama kule, sitaki kuiongea, najua kuiongea. Ilivyoleta madhara kwa binti zetu, kwa wake zetu, kwa nani? Rushwa ngono. Unaangalia Nenda na shilingi 5,000 mpaka unaenda unapanda gari na nauli. Huoni hii hapa? Alafu afande amesema, wewe unatoa rushwa, nani kakuomba? Unatoka kwenu huko sijui Santilia huko umebeba hela, unakuja polisi. Kwa hiyo urudi nazo. Nani kakutuma hela? Nani kakutuma hela? Umeandikiwa vibao pale, simu ya afande RPC, OCD, nani, OCS. Kama una tatizo piga. Sema kuna askari ananiomba rushwa hapa, upige. Kinachokufanya usipige uoga tu. Manake kikubwa kinachotesa watu ni ujinga, usio uoga, ujinga. Udai hata haki yako unatetemeka temeka tu. Sasa unaambiwa acha. Acha. Usije polisi na hela. Kwanza mmeshatuharibia polisi sana nyinyi. Polisi wametoka chuoni hawajui rushwa, mnakuja kutuharibia huku. Hata mwenzako alikuwa anapokea. Yupi? Ukishatoa rushwa, afande amesema hapa, kosa ni kutoa na kupokea. Sasa unapokuja kujibaragua baragua kwamba nimempa Kiondo rushwa ya shilingi 500,000, tunaenda kuandika maelezo kwa mlinzi wa amani ili umalize kusema nilimpa 500,000 tena mbele ya fulani. Tukishamaliza hapo, kusidi hakimu wa kuhukumu kwa kutoa, wakati tukipeleleza kama alipokea. Wewe unakiri ulitoa na kutoa ni kosa. Hakimu, tumalizane na huyu, yawe shahidi wa huyu. Utatoka gerezani kuja kutoa ushahidi kwamba ni mimi nilimpa, lakini tayari wewe ni mfungwa. Be careful. Huko tunakoenda sio kwamba unakuja kumlalamikia polisi utakurupuka tu. Na ulikuwa unatoa rushwa kwa sababu gani? Maana kuna kitu unaficha, au sio? Kwa hiyo mwe makini. Na ukishatoa rushwa mchungaji, ukiungama mchungaji, kuna mtu unaenda kutoa siri za watu au padri. Ukishatoa rushwa ufunge mdomo, ni kama uzinzi. Funga mdomo wako. Kwa sababu umeshaambiwa, nenda kwa mwenyekiti wa kijiji, mwambie naomba rushwa na polisi. Nenda kwa mtendaji kata, kuna polisi ananiomba rushwa. Umeshinda, nenda mpaka kwa DC, mpaka kwa mkuu wa mkoa, naomba rushwa. Sasa umeshatoa, alafu unakuja kunani kutueleza uwezo wa kufunga tu. Hii tabia itaisha bila kusimama kwenye nani, msiangalie upande mmoja tu. Mtendaji kaomba rushwa. Ataombaje rushwa? Kataa basi, nenda kwa RPC. Yule mtendaji wa kata ananiomba rushwa. Mmeweka mpaka kitengo cha PCCB kuzuia na kupambana na rushwa. Nenda kamwambie naomba rushwa, akazuia hicho kitendo PCCB, amuendi. Alafu mnapiga piga kelele hapo.